Wewe unaonaje, ni kweli Diamond anaimba matusi kwamba nyimbo za Diamond huwezi kuangalia wewe na watoto wako?
Wanaimba matusi nini, mapenzi mapenzi.
Wewe unaonaje, ni kweli Diamond anaimba matusi kwamba nyimbo za Diamond huwezi kuangalia wewe na watoto wako?
Wanaimba matusi nini, mapenzi mapenzi.
Natoa pole.
How are you? Ni Eric Omondi hapa, rais wa Cheshi Afrika, na unatizama PTV Tanzania.
Ukiangalia wasanii wa zamani na wasanii wa sasa, yani wale wasanii wa zamani sasa hivi wamekuwa maskini kweli kweli. Wasanii matajiri ni hawa wa sasa hivi, wakina Harmonize, wakina Diamondplatnumz, wakina Alikiba na wasanii wengine. Unadhani wasanii wa zamani walikwama wapi kwenye game ya muziki mpaka sasa hivi wamekuwa maskini?
Mimi kama mimi kwa uelewa wangu wa mziki wa zamani ulikuwa ulipi, kwa maana kwamba walikuwa hawana management ambayo kama leo. Unakuta sasa hivi mtu anasimamia kazi yake ya mziki, anamsimamia kuhusu masuala ya show nini. Kwa hiyo akitoka hapo yeye tu analipwa hela yake, hahangaiki labda kutoka nje kwenda kufanya mziki nje safi kabisa, kurekodi nini. Kwa hiyo wamejikita kwenye upande huo kwamba mziki wameufanya ukawa mpana, wanaingiza kwenye mitandao, inalipwa kwenye mtandao. Huwezi kuuza tena CD au kanda moja moja kama zamani, unazunguka na kaseti moja moja unauza mpaka upate hela lini, au urekodi moja ukaiuze si kwa nani huko, aje aitoe kopi auze hapa, wewe upate faida, uitwe kwenye show, upige show upate faida. Sio leo. Sasa hivi unauza direct kwenye mtandao unapata hela, tofauti na zamani. Sasa hivi kuna hela kweli, wanapiga hela kwa sababu ya hilo. Hizi nini hizi Platform zilizo kwenye mitandao, kwamba watu wanaingia kwenye mtandao wananunua nyimbo wanapata hela muda huo huo.
Platform.
Kwa nyimbo inafanya vizuri muda ule ule unavyoitoa. Tofauti na zamani, itakaa ndo utachangaa unapiga utapata hela labda kwenye show au nini, au kanda zikiuza ndo utapata hela.
Diamond ndo msanii ambaye anafanya vizuri sasa hivi kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Kwa haraka haraka ukiangalia Diamond ana kitu gani cha ziada?
Mimi naweza nikasema ni mbunifu. Anaenda na nyakati. Amejua kabisa vijana wanataka nini, anawawekea huko huko. Anajua wanataka nyimbo gani, anawawekea huko huko. Anataka aimbe mashairi gani, anaimba hayo hayo. Ndio wanachopiga hela. Kwa sababu wengine walishindwa kujua kwamba labda kwa sababu kwenye mitandao, kwa mfano redio, kaamua afungue redio ili watu wakiingia kwenye redio yake wanasikiza nyimbo zake na za wengine. Kwa hiyo anazidi kupata hela, anapiga matangazo nini, hivyo ndo anapata hela. Zamani hata ukipata nani issue ya kupiga tangazo labda la Tigo, la Voda, la nini, malipo yake sio kama leo. Sasa hivi unalipwa vizuri kutokana na pia unafanya matangazo sehemu nyingi kwenye mtandao huko huko, kwenye vyombo vya habari kama redio nini, magazeti, kwa hiyo wanakulipa hao wote, tofauti na sasa. Alafu pia mikataba nayo, wanaoingia mikataba baadhi ya kampuni zinazompa hayo matangazo, na yeye anakuwa makini pia kwa sababu ana management kubwa, hivyo ndio unakuta anapata hela.
Kwa hiyo Diamond ni ubunifu ndio umemfikisha pale.
Yeah, of course naweza nikasema hivyo, na ujanja mwingi kwamba ana management ambayo inamfuatilia mambo yake na kuhakikisha hichi anachopata kiko sahihi na anachokifanya. Kwa hiyo anavyoenda ndo anajua kabisa mimi naenda hapa, naenda kufanya hii show hii, nitapata milioni 10, milioni 20, ni halali, itafika moja kwa moja kuliko ujanja ujanja wa zamani, mara umepewa milioni huku unapewa 500,000 hivyo. Sasa hivi mambo yake yako wazi, tofauti na zamani walikuwa wanadanganya danganya wale mapromota, mameneja walikuwa sio wa kweli kama leo.
Ukiangalia mitandaoni wanasema kwamba Diamond hana lolote, Diamond hajui kuimba, Diamond anaimba matusi. Wewe unaonaje? Ni kweli Diamond anaimba matusi kwamba nyimbo za Diamond huwezi kuangalia wewe na watoto wako?
Wanaimba matusi nini, mapenzi mapenzi, hawana nyimbo mpya. Kwa hiyo sioni kama kuna umuhimu wa kuwasikiliza sana, hawana ujumbe.
Kwa hiyo kila ukikaa ukisikiliza nyimbo ya Diamondplatnumz, nyimbo ya Diamond ikipigwa huoni kabisa ujumbe wowote ambao unalenga jamii, unajenga jamii.
Mimi naona sana sana nyingi zinaharibu tu, hamna nyimbo inaofundisha chochote.
Nyimbo za Diamondplatnumz, nyimbo za Harmonize na wasanii wengine ndio nyimbo ambazo zinapendwa, na kama ni matusi zingefuatiliwa kweli.
Yeah, of course ndio new generation kwamba wanaenda hivyo na ndio walivyo sasa hivi huko. Huwezi kukwepa hilo. Na wakicheki kwamba soko ndio lilivyo na ndio wanataka waimbe hivyo ili wapate hela. Ukija unaimba kama zamani huwezi kupata hela kiufupi. Sababu wanaangalia hawa waliopo sasa hivi wanataka nini, ndio wanapa wanachotaka. Lakini sisi tuliotoka huko nyuma hatuwezi kuenda nao kwa sababu pia ni tofauti.
Hiyo ni rika lingine na sisi rika lingine, kwa hiyo tumepishana hapo. Wapo ndio vijana watasikiliza, ndio maana unaona wao wana pia watu wanao inspire kwamba unamkuta mtu anavaa kama Diamond ana hivyo yani. Wao wana rika lao wao kina Diamond. Lakini rika letu sisi sidhani kama tunaweza tukafuata mambo hayo. Kuna nyimbo unaweza ukaweka hapo, huwezi kuangalia na watoto na mke na mama mkwe au baba mkwe kwa maana ya ule ujumbe ulioko pale. Kwa hiyo hapo ndo wanapoharibu, huwezi kusikiliza.
Kwa hiyo wasanii wetu wabadilike kidogo.
Na wajaribu kidogo kuleta mashairi yenye ujumbe kwa jamii, yaelezee masuala ya kuna mambo mengi, kuna maafa, maradhi, nini, matatizo kibao yapo. Wajaribu kuimba mambo hayo, sio lazima mapenzi.
Wanasema nyimbo za mapenzi ndio zinalipa, ndio maana kina Diamond wanaimba kila siku mapenzi, mambo ni mengi sana.
Sasa hapo ndo wanapokosea. Sio lazima mapenzi. Nyimbo ziko nyingi, hata mapenzi yana mapana yake. Unaweza mkaimba mapenzi ndio, lakini sio kwa kumaanisha vile kama mnavyomaanisha. Kama mnaimba kitu mapenzi ndio, lakini mmeingia wazi zaidi. Kila mtu anajua hapa kaimba kaharibu. Lakini zamani nyimbo ziliimbwa za mapenzi, lakini walikuwa wanaimba kumaanisha kwamba kaimba lakini hujaelewa. Yaani kakuficha wewe mtoto usielewe kwamba hapa alikuwa anamaanisha nini. Leo wanaimba direct kwamba hichi ni hivi, hiki ni hivi. Kwa hiyo inakuwa
Wasanii wa sasa wanataka uhalisia, au sio?
ndio hicho kinachoharibu. Kuimba ule uhalisia mwingi ndio unaharibu kwamba tunakuwa na nyimbo ambazo haziishi muda mrefu. Zinakaa kidogo mara zimechuja. Unashangaa nyimbo aliyotoa Diamond mwaka jana leo haisikiliki. Na kati tuna nyimbo za kina Baraka Mshehe za miaka hiyo, au tuna nyimbo za kina Professor J za miaka hiyo, Juma Nature za miaka hiyo tunazisikiliza leo. Kwa nini?
Feruzi.
Yeah. Tunasikiliza leo kwa nini? Kwa sababu zina mashairi ambayo yanaishi. Tofauti na leo inapigwa nyimbo ya Harmonize au Diamond au nani, jana leo mwezi ukiisha katoa nyingine ile tushaisahau. Hilo nalo tatizo pia.
Sasa muziki biashara ni mwendo wa kukimbiza mwanzo mwisho.
Ya, hicho ndio kinachowaharibu kwamba kuingia kwenye issue ya biashara moja kwa moja inawafanya kwamba wao washindwe kuandika mashairi yanayoishi. Ya.
Kuna jamaa aliniambia kwamba Diamond Platnumz ana kiburi, anapenda sifa kweli kweli, muda mwingi walinzi kibao. Ni kweli Diamond anapenda sifa, anakuwa na mabouncer kama wale? Ukimwangalia Diamond ni msanii ambaye ana walinzi wengi sana.
Ya, kwa uelewa wangu na kwa baadhi nafuatilia kwenye mtandao, kiukweli yeye anapenda sana kuweka vitu vyake kwenye mitandao. Sijai kumuona amefanya jambo asiweke kwenye mtandao. Iwe la kwake binafsi au iwe afanya kwenye jamii, iwe kasaidia, iwe katoa kwa moyo, labda hata limetokea tu lolote ile anapenda kulipublish kwamba likae kwenye mtandao watu walione wajue. Na hiyo sio fair nayo. Anatakiwa mambo mengi awe anayaficha, sio lazima mambo yote utangaze kwa sababu utakuwa mno wazi.
Nasema kwamba unapokuwa unaweka mafanikio yako hadharani ndio unanufaika zaidi, yani ndio unatambulika zaidi yani. Kwa mfano wewe hapa unaweza ukatoka hapo ukaenda kusaidia yatima. Lazima ujitangaze kwamba mimi naitwa Juma, nimeenda kusaidia yatima.
Sio lazima niseme nimeenda kusaidia. Kama nimetoa kwa moyo na kwa nia yangu kwa Mungu, sio lazima nitangaze kwamba nimetoa huu msaada kwa hawa watoto au kwa hili kundi la jamii fulani. No. Natoa tu kama mimi. Najua nitapata wapi au Mungu atanipa nini, lakini sio lazima nitoe kwenye public media kwamba hiki nimefanya hivi kwa ajili ya hii familia au kwa ajili ya hii jamii. Haingia akilini sana kujitangaza.
Diamond anapenda kuweka wazi mafanikio yake, kama nimenunua ndege ama nimeoa mke mwingine ama nimefanya jambo fulani. Diamond anaweka wazi kabisa, hataki kuficha kabisa.
Hilo ndo sasa hiyo ni tofauti ya hapo, ni mtu na makuzi, inategemea sasa yeye alivyokuwa amekulia familia ya aina gani. Huenda ikawa ndio hivyo alivyo na ndio hivyo alivyozoea kwamba mambo yangu nisiaweke siri sana, mambo yangu yote akae wazi. Kwa hiyo ndio maana anakuwa mambo yake yapo wazi.
Kwa hiyo ni makuzi.
Ya, ndio hivyo, inategemea na yeye alivyolelewa kwamba mtu mwingine ndio hivyo, yeye mambo yake mengi anaweka wazi na mtu mwingine yeye kuficha mambo yake mpaka usikie kwamba katoa msaada fulani au kafanya jambo fulani au kanunua kitu fulani baadaye sana. Tena hata huwezi kuamini kama ndio yeye kafanya, kwa sababu ni mkimya na mambo yake. Sasa yeye sidhani kama ni mtu wa kusubiri hivyo mpaka labda watu waje wagundue wenyewe kafanya hiki, no. Ni mtu wa kusema sana mambo yake.
Diamond anasema sana mambo yake hadharani kabisa kwamba sasa hivi naenda kulipia kodi kaya 500.
Hilo ninalokosa.
Ukifanya kitu sio lazima kujisifu au sio lazima kusema, unaweza ukafanya tu na watu wakajua mmoja mmoja na ikawa baraka pia.
Lazima mambo yaweke wazi bwana. Wewe unatoaje msaada ama unafanya jambo fulani watu wasijue? Wewe unafanya gani? Wewe siri gani unataka siri gani hiyo kuijenga kwa jamii?
Msaada au kusaidia jamii au kundi fulani, kusema sio kwamba umeonekana kwamba wewe unacho ukafanya. Tuna watu wengi tu walikuwa wanatoa misaada lakini hawajawahi kusema wala kutangaza, lakini sisi wenyewe tunaopata misaada tuna appreciate yule katoa msaada kwa hii jamii, Mungu ambariki. Hilo tu linatosha, sio lazima useme. Ukishaona kwamba mtu anajitangaza tangaza kwenye mtandao kasaidia hiki kasaidia hiki, pia hajatoa kwa moyo. Toa kwa moyo, ishia hapo hapo kama umetoa kwa moyo mambo yakaenda. Lakini habari ya kuweka kwenye mtandao nini nimesaidia hiki nimetoa kile, pia sio issue nzuri sana.
Bwana, shukrani sana bro. Unaitwa nani?
Naitwa Allen Leonard Mtenga Majaliwa.
Ah, Mtenga Majaliwa mwenyewe. Majina akina Majaliwa wani watu wenye majina akina Majaliwa ni watu wazito kweli kweli.
Of course sijui, lakini ni jina kama majina. Yeye anakuwa jina tu, sio lazima wawe watu wazito. Yeah.
Bwana, mpe neno moja mwanamuziki Diamond Platnumz maarufu kama Simba Babala kwenye harakati zake za muziki, lakini pia kuweka wazi mafanikio yake.
Na kwenye masuala ya muziki na kufanikiwa, napenda nimpe big up kweli. Anajitahidi. Na pia kuweka mambo yake wazi, ajaribu tu kuficha masuala mengine. Kama linalofaa aweke na ambalo halifai asiweke. Sio lazima aweke masuala yote.
Diamond asiweke mafanikio yake hadharani.
Aweke yanayofaa na ambayo sio faa pia asiaweke, sio lazima sana. Achambue lipi likae lipi lisikae. Naona labda awe na watu wa kumanage hilo swala kwamba mambo yapi yanaruhusiwa kukaa kwenye mtandao, mambo yapi ambayo hayataki kukaa. Ya, hivyo itapendeza.
Shukrani sana brother. Au kuna ngoma ya zamani unataka kuniimbia kidogo ya Professor J ama Feruzi Stale Stale zimeniweka matatani?
Kwa kukariri mistari mimi sio mtamu sana. Labda vijana wengine, labda mimi.
Sawa sawa.
Yeah.
Wewe unaonaje, ni kweli Diamond anaimba matusi kwamba nyimbo za Diamond huwezi kuangalia wewe na watoto wako?
Wanaimba matusi nini, mapenzi mapenzi.
Wewe unaonaje, ni kweli Diamond anaimba matusi kwamba nyimbo za Diamond huwezi kuangalia wewe na watoto wako?
Wanaimba matusi nini, mapenzi mapenzi.
Natoa pole.
How are you? Ni Eric Omondi hapa, rais wa Cheshi Afrika, na unatizama PTV Tanzania.
Yes.